Katibu mkuu wa muungano wa vyama wafanyakazi nchini COTU, Francis Atwoli, amewahimiza viongozi wa kisiasa kuepuka siasa za migawanyiko na ukabila, akionya kwamba matamshi hayo yanahatarisha umoja wa kitaifa na yanaweza pia kuchochea mivutano ya kikabila nchini. Pia amewataka vijana kuepuka uharibifu wa mali wakati wa maandamano, akisema vitendo hivyo vinaathiri uchumi, vikivuruga pia maisha ya watu na kuwaumiza wananchi wa kawaida. Atwoli vilevile amewapongeza viongozi wa sekta ya uchukuzi wa umma kwa kusitisha mgomo wa kitaifa uliokuwa umepangwa kutokana na mzozo wa bei za mafuta, akibainisha kwamba hatua hiyo imesaidia kurejesha utulivu katika sekta ya uchukuzi na kupunguza mzigo kwa wasafiri pamoja pia na wafanyabiashara. Amezungumza katika hafla ya mazishi ya mmoja wa viongozi wa chama cha COTU, Nelson Mwaniki, huko Kiangai katika kaunti ya Kirinyaga.
Vijana, kama kutatokea furugo yoyote, kama juzi ile ilikuwa strike ya watu wa matatu, msiingilie mali za watu. Hii ni watu wanapata shida. Hapa nimesimama hapa, kuna watu hawajaenda Nairobi hata siku moja kutafuta kazi, na wana maduka zao katika hizi shopping centers. They have struggled kutoka kwa kulima, wanauza chakula kwa hizi centers zote kuanzia Sagana. Hizo nyumba zimejengwa sio na watu wa Nairobi, na watu wa pande hii. Sasa kama mtu amejenga ka supermarket yake nini, tusimvunjie. Kesho wewe utakuwa na supermarket yako, mtu akivunja utasikia mbaya. Sasa msione mnafinywa, oh, serikali hii ya William itaenda vile ya Kibaki ilienda, vile ya Moi ilienda, vile ya Uhuru imeenda juzi, vile mzee Jomo Kenyatta alitoa, tena ingine itakuja. Usinyonge mtoto kwa ajili ya uongozi. These things come and go. Mama alikuwa ananiambia mtu akikunyima kitu usikasirike, kesho wewe ndio utakuwa na hiyo kitu. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tuombee nchi hii, is a very good country. I want to thank once again the Matatu Owners Association and those people who are involved in transport. Wawache watoto wetu wengi wanafanya kazi ya kibarua, kukiwa na mgomo hawapati.
Naam, kwa miaka mingi vijana wengi wanaoishi na ulemavu